Mtoto ana jina moja.
Anaitwa Faith. Faith Deriki.
Mbona nawapa wasaini?
Kwa siku ile ya kwanza ya siku ya tarehe 11 tulisajili watoto 2111 ambayo ni sawa sawa na asilimia 3.4, ambapo mpaka kufikia siku ya tarehe 18, yaani ni siku ya jana, tumeshasajili watoto 19,034 ambayo ni sawasawa na asilimia 30.2. Mpaka sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, bado tunatakiwa kusajili watoto 43,959 ambao ni sawasawa na asilimia 67.7. Na lengo letu, ndugu mgeni rasmi, ni kusajili watoto 62,993.
Mnaishi wapi?
Olasiti.
Miaka yako?
Na 22.
Siku ya leo ni siku muhimu sana, ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu katika jiji la Arusha leo tunazindua mpango wetu huu wa uandikishaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto chini ya miaka 5. Naomba tupige makofi mengi kabisa. Jambo hili, ndugu wananchi, ni jambo ambalo ni kubwa. Mtaona kwamba kwa ukubwa wake tulitakiwa tuwe na mstahiki meya, na kwa sababu kuna matukio mengine yanaendelea, amemwomba diwani wetu wa kata hii ya Levolosi, yuko na sisi Mheshimiwa Kamil, na tangu tumeanza zoezi hili tuko naye. Tunakushukuru sana mheshimiwa, na tunakuomba uendelee kuchapa kazi kwa namna ambavyo uliomba wananchi kura, walikupa kura, na tunaona unafanya kazi nzuri sana katika kata yako ya Levolosi. Sisi kama jiji tunakupongeza sana, hongera sana. Kama nilivyosema, zoezi letu ni la muhimu, ni jambo kubwa. Nitaka niongelee vitu vichache sana. Cha kwanza, kwa nini tunaandikisha watoto kwa kipindi hiki? Kuna faida nyingi na kubwa kubwa za kuwa na cheti cha kuzaliwa. Mwananchi yeyote wa Tanzania anapokuwa na cheti cha kuzaliwa, kwanza ni utambulisho kwamba yeye ni Mtanzania, amezaliwa Tanzania. Uwe unauza nyanya pale ulipo, wewe mama unayeuza nyanya, unauza viazi, unauza dagaa, ni dereva wa daladala au ni nani, unafanya kazi yako yoyote ile, cheti cha kuzaliwa popote unapolisikia ni cheti muhimu sana kwako wewe na kwa watoto wako na kwa mtu yeyote yule anayetakiwa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo cheti kina faida nyingi. Tunapoandikisha watoto kwenye shule zetu za msingi, sekondari, tunapopata ajira, kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, unapotaka kusafiri kwenda mahali popote, unatakiwa uwe na cheti cha kuzaliwa kama kitambulisho muhimu sana kwako, kwamba hiki ni kitambulisho kinachokujulisha wewe kwamba sasa ulizaliwa Ngulelo, ulizaliwa Lemara, ulizaliwa sehemu gani. Ni utambulisho wako muhimu. Kwa hiyo tuwahimize wenzetu majumbani kule, tuwahimize. Ukirudi nyumbani, una jirani yako, una shangazi yako, una mtu yeyote unayemfahamu, hata kama yuko nje ya Arusha, mpigie simu, mwambie kwamba sasa tunaandikisha watoto chini ya miaka 5. Akipata kile cheti, ana uhakika wa kufanya jambo lolote katika nchi hii, kwa sababu unapokwenda kujiandikisha popote lazima uwe na kitambulisho. Lakini kuna fursa nyingi zinakuja. Zinapotokea hizo fursa zinakutaka uwe na cheti cha kuzaliwa, iwe jeshini, iwe kwenye ajira aina yoyote ile, lazima cheti chako cha kuzaliwa ndio mojawapo ya tiketi muhimu. Kwa hiyo faida zake ni nyingi za kuwa na hiki cheti cha kuzaliwa kwa mtu yeyote.
Lakini pia umuhimu wa kusajili wananchi kama serikali ni kwa ajili ya takwimu na mambo mengine mengi ambayo yatatufanya tuweze kupanga na kuweza kuwapatia wananchi wetu huduma nzuri, huduma muhimu. Kwa mfano, tukishajua tuna watoto wangapi wa miaka 2 kwa mfano kitaifa, unajua kwamba baada ya miaka 5 mwenye miaka 2 atakuwa na miaka 7, au baada ya miaka 4 atakuwa na miaka 6. Kwa hiyo lazima tuandae madarasa ya kutosha, dawa za kutosha na vitu mbalimbali kulingana na idadi tulionayo. Kwa hiyo kitakwimu pia ni muhimu sana kuwa na watu ambao wamesajiliwa, wameandikishwa na kupewa vyeti vya kuzaliwa. Lakini pia tuna jambo ambalo linatufanya tuwe na vyeti vyetu hivyo vya kuzaliwa ambalo pia nalo ni muhimu sana. Ukiacha kwenye shule, ukiacha pia kwenye mambo mengine ya ajira, lakini hata takwimu. Tuna ile hadhi tu kwamba wewe sasa unasema ni mkazi wa sehemu fulani. Watu wamezaliwa labda Lindi, amezaliwa labda Mtwara, amezaliwa labda Bukoba. Cheti chake kile ndio kinamfanya anajidai kwamba mimi ni mzaliwa wa sehemu fulani. Kwa ile wewe mwenyewe pia kuona kwamba umezaliwa sehemu fulani na kuwa na heshima ya eneo ambalo umezaliwa nalo ni jambo ambalo ni la msingi, ni vizuri pia tukalizingatia. Kwa nawaomba wote mnaonisikiliza na Watanzania kwa ujumla na wakazi wa jiji la Arusha, tuhamasishane kwenye ngazi za familia. Kila mtu kwenye mji wake, kwenye familia yake aangalie kama kuna mtoto hajaandikishwa. Fursa sasa imetolewa ya watu kujiandikisha. Lakini muangalie pia katika ukoo wenu, katika familia yenu. Nitumie nafasi hii kuomba pia viongozi wa dini, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa na hata vyama vingine vya kijamii, kwenye mikutano yenu, hata kwenye mkutano wa harusi, muulizane kwamba kuna mtoto nyumbani kwako hajaandikishwa. Tunayo sasa fursa ya watoto hao kwenda kuandikishwa ili wapate nafasi hiyo na wasiwepo watu ambao hawajaandikishwa katika eneo letu la jiji la Arusha. Matarajio yetu, ndugu wananchi, ni kusajili watoto 62,993 katika jiji la Arusha. 62,000. Hao ndio tunatarajia tuandikishe. Na tutakapokuwa tumewaandikisha, maana yake kwamba sasa taarifa ya jiji la Arusha itakuwa imejitosheleza. Yawezekana hata wafanyabiashara mkatumia taarifa hizo kwa sababu zitakuwepo. Utajua idadi ya wananchi wa jiji la Arusha ni wangapi. Mama, unapanga kuleta matikiti yako kwenye soko kama hili, unasema okay, wananchi ambao wanaweza kununua matikiti yangu ni wangapi? Unauza viazi, unauza labda vitu vidogo vidogo. Unaweza ukaplani pia kwa kutumia taarifa ambayo utaipata kwenye serikali. Kwa ni muhimu kwamba tukajiandikishe, na kwa sababu tumepewa siku 12 kuanzia sasa, tutamaliza zoezi hili tarehe 26 lile la pamoja. Baada ya hapo tutarudi kwenye maeneo yale ya kawaida. Tuna vituo jumla 94 kwa sasa, na baada ya hizo siku 12 tutarudi kwenye vituo maalum ambavyo vitakuwa vinatumika. Kwa hiyo pia tuwaombe wananchi wote kwamba nafasi hii tuitumie vizuri kwa hizi siku zilizobaki kutoka leo mpaka tarehe 26. Sasa hivi tunaandikisha kwenye kata zote. Nenda kwenye ofisi ya kata, ukifika kwenye kata sema nimeleta mtoto kujiandikisha. Nenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya chochote, ukaseme pia nimeleta mtoto kujiandikisha. Zoezi hilo ni la dakika chache, unamaliza. Unaandikisha, unatoa taarifa za mtoto mliokubaliana na kama familia, jina lake anaitwa fulani, mnajaza taarifa zote. Mkimaliza mnapata cheti chenu. Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo ni rahisi zaidi. Kwa tutumie muda uliobaki kukamilisha kazi hii. Lakini pia zoezi hili kama nilivyosema tangu mwanzo linafanyika bila malipo, ni la bure kabisa. Kwa mwambie ndugu yako yeyote kwamba mambo mengi yanapokuja bure watu wanaona kama utani utani, lakini muda utakapopita ndipo sasa utaona kwamba nilitakiwa niwahi sana ili niweze kumaliza kazi hiyo. Na kwa vile sasa ni ya bure, tutumie nafasi hii vizuri, tuwahimize wenzetu na tuwaombe kwenye makanisa, kwenye misikiti, kwenye makusanyiko mbalimbali, watu waende wakajiandikishe, watoto wao waende wakajiandikishe. Lakini hata kwa wakubwa, taratibu zinaendelea kwenye ofisi zetu zile ambazo ni nje ya zoezi hili. Huna cheti chako cha kuzaliwa? Kama huna, nenda ukajiandikishe. Ofisi zetu zipo, ziko wazi, utapata nafasi ya kujiandikisha.